Leo hii nataka nikuongezee maarifa kidogo kwa kile ambacho unakifahamu juu ya hii ndoto. Mungu amenipa vitu vitatu vya kujifunza juu ya ndoto ya kuota unacheza mpira, unafanya mashindano. Huenda yakawa ni mashindano ya mpira, mbio za farasi, mbio za pikipiki, mbio za magari, kushindana mashindano ya mbio, riadha. Basi naomba unitegee sikio lako, maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nafahamika zaidi kwa jina la Nabii wa Ndoto au Pastor Philip Mbasha wa huduma ya Neema ya Wokovu na Uponyaji nchini Tanzania. Namba hiyo ya simu unayoiona hapo ni ya kwangu, ni rahisi zaidi kunifikia kwa kupitia WhatsApp. Ingia YouTube channel yangu, subscribe, share, like na comment pia ndoto yako ambayo unapendekeza tuanze nayo kwa kuifasiri au kujipatia maarifa kupitia hiyo. YouTube ya kwanza iliibiwa, ila hii hapa ni mpya. Ukiingia utaona jina Nabii wa Ndoto, na YouTube nina upload ndoto nyingi zaidi kuliko mitandao mingine yote. Kwa wewe mpenzi wa kuhitaji kujifunza zaidi, ingia tu YouTube utaona hapo ndoto nyingi zaidi ya mahala pengine popote unaweza kuzipata. Ndoto hii ina matokeo makubwa sana. Ukiweza kushinda ndotoni na mwilini pia unaweza kushinda. Ila kwa siku ya leo nataka tuviangalie vipengele vitatu ambavyo vinaweza kuonekana kwenye hiyo ndoto. Na kwenye hivyo vipengele vitatu ni muhimu sana kuvizingatia ili uweze kujua uko kundi gani katika kile ulichoota. Je, utafanikiwa au adui amekuandikia kutokufanikiwa? Kitu cha kwanza ni ushindi, kitu cha pili ni mbinu, kitu cha tatu ni spidi. Naomba unitegee sikio ili tujifunze. Nimesema kitu cha kwanza kwenye ndoto ni ushindi. Ushindi ni vile ambavyo kile kitu mnashindania, yamkini ni mpira. Kwa ukiona umefunga magoli na timu yako imekuwa imeshinda. Ulikuwa mnashindana kuendesha pikipiki, wewe ukashinda, mbio za farasi ukashinda, kukimbia riadha ukashinda. Basi ule ushindi ndio huwa unaelezea mafanikio kwenye maisha yako katika ulimwengu wa mwili. Kuna mambo ambayo kwenye ulimwengu wa mwili tunayashindania. Inaweza ikawa ni kazini, inaweza ikawa ni kitu ambacho Mungu amekupa kama kipawa chako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mwili huwa tunashindania. Ili tuonekane ni bora, lazima tushindanie. Ili tuonekane kufanikiwa, lazima tushindanie. Ndio maana hata sisi tuliookoka tuna aina ya maombi inaitwa maombi ya kushindana. Tunashindana dhidi ya falme, tunashindana dhidi ya mapepo, tunashindana dhidi ya nguvu za giza. Na kwenye ulimwengu wa roho pia unaweza kuona mashindano. Ukiweza kushinda kwenye ulimwengu wa roho, basi kwenye mwili pia inatokea kiwepesi zaidi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. Mstari wa 24 Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao na kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Anasema pigeni mbio kwa maana hiyo ili mpate kushinda. Hapa tunaona anayeshinda mbio, Biblia inatuthibitishia kwamba yeye atapokea tuzo. Tuzo maana yake ni ujira, tuzo ni heshima. Sasa ukiona kwenye ndoto umeshinda, inamaanisha kuna tuzo utapokea. Tuzo gani? Kile unachoshindania inamaanisha kuna heshima inakuja, kuna mshahara unakuja, kuna fedha inakuja, kuna uchumi unakuja kwako. Kwenye ndoto ukiona umeshinda, ni mpira umeshinda, basi fahamu ya kwamba unaona kule mnashindana kama timu mbili. Sasa kwenye ulimwengu wa roho yamkini kuna upinzani huko mbele yako, kuna watu hawataki ufanikiwe katika kile ambacho unataka kukifanya. Kwenye ndoto utaanza kuwaona watu wale kama ni timu pinzani kwako. Kwa hiyo ukiweza kushinda kwenye ndoto, basi hata kwenye mwili pia wale umeshawashinda. Na always huwa ninawaambia watu ukweli, ukiweza kuota ndoto hizi, always huwa ninawaambia watu ukweli, ukiweza kuota ndotoni umeshinda, hata usipokuwa na maombi makubwa sana, automatic huwa inatokea kwa favor ya kimungu, unavuka kwenye ile swala na unafanikiwa. Ila ukiona umeshindwa, lazima urudi tena kwenye ulimwengu wa mwili uanze kuomba maombi ya kushindana mpaka ushindanie kile ambacho ulikuwa unahitaji kukishinda. Inarudia tena, ukiwa umeota ndoto unashindana na ukashindwa kwenye ndoto, basi ninakusihi sana, ukiamka omba maombi ya kushindana mpaka usikie ndani mwako kwamba wewe ni mshindi. Hapo ndipo utakapoweza kushinda. Kipengele cha pili nimesema ni mbinu. Hawezi ukashindana mashindano yoyote isipokuwa ukiwa na mbinu. Mbinu ndio nyenzo pekee inayokusababisha wewe kuweza kufanikiwa katika jambo lililoko mbele yako. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 5. Mstari wa 5 inasema, hata mwanariadha hapewi taji isipokuwa kwa kufuata sheria. Sheria sasa ni aina ya mbinu iliyowekwa. Kwenye mpira wa miguu kuna zile sheria zilizowekwa, ndio mbinu zenyewe za namna ya kucheza mpira. Sheria ni kwamba usiguse kwa mkono. Mpira wa miguu ni sheria. Sasa ili uweze kushinda lazima uwe na mbinu za miguuni, mbinu za viungo vingine. Kwa ukiweza kuwa na mbinu nzuri, kwa mfano mna mashindano, unaona ni mashindano ya farasi na wewe ndio mnakimbiza, kuna mbinu ya namna ya kufanya. Huenda ikawa ni kumkaba yule farasi.
Zaidi au kumchapa. Ile mbinu ukiweza kuichezesha vizuri kwenye ndoto, hata huku pia biashara yako utafanya kwa mbinu fulani, utauza zaidi ya wao wanauza. Kuna mbinu za kibiashara unaweza kufanya, unaweza kushusha bei, unaweza kutafuta marketing, unaweza kufanya zile mbinu zile, kuwawekea watu motisha kwenye biashara yako. Ndio kwenye ulimwengu wa roho utaona kwamba ni mtu uliyekuwa umeshinda mashindano kwa kutumia mbinu fulani. Kipengele cha tatu ni ile spidi. Spidi ambayo utaota kwenye ndoto. Kuna watu wanaota ndoto, wanajaribu kukimbia kwenye ndoto, wanaona miguu mizito sana, haiwezi kupiga hatua. Wanatamani kufunga, miguu inakuwa mizito, hawawezi. Wanatamani kuruka, wanakuwa ni wazito, hawawezi. Kwa kila chochote unachotaka kufanya, ile spidi yako unaona ni nzito. Kumpiga mtu chenga hawezi. Lakini kwenye ndoto huku huku pia ukiota una spidi ya kukimbia sana, una spidi ya ushindani sana, unaweza kuruka, unaweza kupiga chenga, ninakuhakikishia 100% kuna mambo mbele yako ukianzisha, mbingu zitakuwa upande wako kwa ajili ya wewe kushinda kwa shujaa. Kitabu cha Mhubiri kiko wazi sura ya 9:11. Hapa tunaona 11 anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala sio walio hodari ndio washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wenye ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kuna mtu anaweza akawa na mbio ila akashindwa kushinda, na kuna mtu anaweza akawa ni hodari ila hawezi kushinda. Kumbe hapa uelewe, unaweza ukashindwa kukimbia kwenye ndoto wakati wewe ulitakiwa ndio uwe mshindi kwenye ndoto. Kuna mtu anaichukua miguu yako, anachukua mbinu zako, anauchukua ushindi wa kwako, wewe unabakia upo pale pale, hawezi kuwa mshindi. Kwa unanyang'anywa. Na kitu ambacho watu wanakigombania kwenye ulimwengu wa ndoto ni kitu kinachoitwa bahati. Ndio maana Biblia inasema pale, bahati huwapata wote. Sasa hii bahati ndio watu huwa wananyang'anywa kwenye ulimwengu wa roho, ambayo hii bahati leo hii hata wasoma nyota na wapiga ramli wanaita nyota. Kwa nyota ya mtu ndio inaweza kumfanikisha mtu kukaa kwenye position anatakiwa na Mungu. Sasa kwenye ulimwengu huu wa ndoto utaona unanyang'anywa ile bahati. Kuna watu wengi wamenyang'anywa bahati zao. Walitakiwa washinde kwa goli kwenye ndoto, lakini lile goli baada ya kufunga likaelekea upande. Walitakiwa washindi mahali fulani, wamenyang'anywa. Sasa hii lazima uelewe. Kila mtu aliyezaliwa chini ya mbingu ana bahati yake. Mimi nina bahati yangu, wewe una bahati yako. Na sisi wote ni washindi, ila tuna tabia ya kunyang'anyana, tunabadilishiwa kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona unashindana mashindano yoyote na ukashindwa kwenye mashindano, amini ninachokuambia, usipuuze hiyo ndoto. Ni aheri ukiamka uanze maombi ya kushindana, ushindane sana mpaka uwashinde wale ambao walitaka kunyang'anya ushindi wako. Uhakikishe ushindi wako umeurudisha upya. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Tumia namba ya simu hiyo kunifikia. Vile vile tunakukaribisha kwenye ratiba zetu za ibada za neno la Mungu kanisani kwetu maeneo ya Chanika, Dar es Salaam.